Haya, karibu sana mtazamaji kwa mara nyingine tena, anza nami katika episodi ya kwanza kabisa. Mimi jina langu naitwa Michael Lukindo, Mr Informer, na ikiwa tunaianza Peach in Black kwa namna hii, basi ni matumaini yangu ya kwamba utaipenda sana tamthilia hii ambayo ndani yake imejaa matukio mbalimbali ya kusisimua. Ikiwa utanifuatilia na kunisikiliza vizuri, yako mengi utayaelewa ndani ya tamthilia za namna hii. Huu ni ule mfululizo wa aina ya tamthilia za Kichina ambazo basi wao wanazitambua ama kuziita wuxia. Wuxia ni nini? Wuxia ni dunia ya Kichina ambayo ni dunia ya kufikirika. Wao wameitengeneza tu kama dunia ya kufikirika, wakiwa wanamaanisha kwamba yote yanayoonekana katika dunia hiyo ni mambo ya kufikirika tu, lakini ni dunia ile ile ambayo ndani yake kuna mashujaa, lakini vile vile wapo pia watu wale wabaya. Lakini vile vile kingine ndani ya wuxia kuna kitu kinaitwa Jianghu, yani kuna ile sanaa ya kung fu ama martial art, sanaa ya kupigana. Kwa hivyo basi wanaendelea kutuonesha ule utamaduni wao. Kwa hiyo leo tutashuhudia makundi mbalimbali ama shule mbalimbali za kung fu ama martial arts ambazo zina majina tofauti tofauti zikiwa kama ngome. Wenzetu wanatuonesha kwamba katika hayo makundi kila kundi wanajaribu kuonesha umahiri wao, licha ya kwamba wakati mwingine nia yao ni kuleta amani. Yapo makundi mengine huwa yanapenda kufanya maswala ya uovu. Sasa katika kuzozana huko ndio unakuta kuna wale wenye tamaa na kuna wale ambao wanataka justice, yani haki itendeke. Basi karibu tuone ni nani hao ambao watakuwa wanataka haki na ni nani hao ambao watakuwa wanataka kuonesha zile tamaa, na tutajua basi wale ambao ndio watakuwa marafiki zetu kuwafuatilia zaidi. Na mwanzo utapata tabu kidogo na majina, lakini nina imani kwamba baada ya muda utazoea. Karibu sana.
18年前，
Basi katika episode hii tunapoanza, msimuliaji huyu anasema miaka 18 iliyopita wazee 10 wa dhehebu la Sun Moon Holy, ambao basi ni mabingwa wa sanaa ya mapigano kutoka upande wa haki, waliazimia kwenda kupambana katika kilele cha mlima Hua. Hawa wazee 10 waliamua basi ya kwamba watakwenda kupambana na mashujaa wa upanga wenye heshima kubwa sana, lakini vile vile pia ambao wamekuwa wakiwasumbua. Kwa bahati mbaya, baadhi ya mabingwa kutoka upande wa haki basi ikawa wamejeruhiwa vibaya na kuuawa kikatili. Miaka 8 baadaye, basi shule 5 za upanga zikaamua kuunganika kuwa kitu kimoja kama alliance. Na katika hilo basi, mtazamaji, waliungana na kuwa kitu kimoja na wakaamua kwenda kuvamia wale mabingwa wa haki, wakavamia Blackwoods Cliff na kuamua kuleta revolution. Ndivyo ambavyo ameanza kusimulia. Sasa huu ni usiku mmoja. Hapa tunamwona mtu mmoja ambaye basi anaitwa Shangguan Yun, ama unaweza kumuita Master Yun. Master Yun alikuwa anapita katika moja kati ya mlima ambao basi unaweza kuona una msitu mnene. Akakutana na kundi la wahuni. Hawa wahuni ndio wanajulikana kama Blackwoods Cliff. Kama nilivyosema, kunakuwa na makundi makundi hapa na pale ambayo yanafanya vitu fulani fulani. Hili Blackwoods Cliff ni moja kati ya lile kundi ambalo linafanya uovu ama uhalifu. Wakamtambua huyu Shangguan Yun ama Master Yun.
费斌，
Sasa moja kati ya kiongozi wa ili Blackwoods Cliff, ili kundi, anaitwa Fei Bin. Wakawa sasa wameanza kuzozana.
这些魔教余孽。
Ebana, usitake kutuambia sheria sisi. Sisi wenyewe sheria tunazijua. Mjinga tu kama wewe unataka kututishia. Lakini wakiwa hapo wakashangaa, mmoja wao ameanza kushambuliwa. Ni nani aliyemshambulia? Anashuka mwamba mmoja ambaye anaonekana huyu alikuwa hapendi kabisa watu kuonewa. Mtu huyu basi jina lake anaitwa Dongfang Bubai. Utamjua vizuri kadiri muda unavyokwenda. Huyu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambaye anavuruga sana mipango ya wahuni mjini, wale ambao wanataka kuleta shida. Yeye alikuwa anawazima zima kidogo na kuwafunga funga kamdomo. Sasa hapa aliwavamia Blackwoods Cliff kabla hawajamfanyia lolote Shangguan Yun ama Master Yun, basi akaamua kuwa target hao jamaa na kuanza kuwakomesha. Nani ambaye basi tunamwongelea? Shangguan Yun ni nani au Master Yun ni nani? Huyu jamaa anatokea katika kundi moja linaitwa White Tiger. Ni tawi la Sun Moon Holy Section, ama basi moja kati ya tawi kutoka Sun Moon Holy, moja ya kundi ambalo lilikuwa likiheshimika sana zamani. Kama ulisikiliza vizuri mwanzoni mwa hadithi, palikuwa na story kuhusiana na miaka 18 iliyopita kuna wazee 10 wa dhehebu ambalo lilikuwa linajulikana kama Sun Moon Holy.
Hawa jamaa baada ya kupigwa kichapo ikabidi kumuuliza huyu jamaa, wewe ni nani? Mwamba kwanza kwa mbwembwe hivi taratibu akaishusha kofia yake namna hii, akawatajia jina lake Dongfang Bubai.
东方不败。
Wote walipolisikia hili jina kwanza wakatetemeka. Huyu ni mwamba kutokea Sun Moon Holy Section, moja kati ya makundi ya zamani ambayo basi alisifika kwa wazee wa heshima ambao walikuwa ni wapigania haki. Sasa angalia, alikuwa na uwezo wa kuwazima wahuni waliokuwa wakileta shida mjini, na basi alipowaua wengi hao Blackwoods Cliff, wahuni tu hao, basi ikawa Fei Bin yuko sawa sasa. Fei Bin ameuawa, lakini Shangguan Yun, Master Yun yuko sawa.
夺回了黑木
Taarifa zikawa zimekwenda sasa mpaka mjengoni.
和钟镇两位师弟。
Taarifa zimemfikia mtu mmoja anaitwa Zuo Lengchan kwamba basi huyu Dongfang Bubai amekuwa akiendelea kuwaua watu mbalimbali. Zuo Lengchan ni mmoja kati ya viongozi wanaotokea katika shule ya Mlima Song.
派的三
Ni kiongozi wa shule tano zile ambazo zilimfanya Alliance kuungana kuwa kitu kimoja.
葵花宝典，
Akasema, hebu nisikilizeni. Kama huyu jamaa amefanya matukio mabaya, nini kingine mnachokijua?
普天之下，
Inaonekana kama taarifa zake zinazagaa kila mahali, lakini pia vipi kuhusiana na taarifa za upanga wetu wa hazina?
这个传书给丁冕，告
Tumesikia kwamba wale wanaobeba mizigo na kuilinda mizigo wakienda kila mahali, hasa mpakani, taarifa zao zinasema kwamba wana upanga.
直接下手。此刻东方不败兴风，
Sikilizeni. Dongfang Bubai anaonekana kwamba ni mtu hatari.
哪能？
Huenda anaweza akautoa huu upanga na sisi tukaishiria kuwa hatuna chochote. Sasa wanamuongelea nani? Wanamuongelea mtu mmoja ambaye tumemwona mwanzoni mwa picha, lakini mwenye upanga ambao ni hazina ni huyu ambaye basi tunamwona hapa akiwa anawanyosha vijana wadogo katika kundi moja. Hii inaitwa Lin Family, na huyo tunayemwona hapo mbele anaitwa Master Lin Zhennan. Master Lin Zhennan ni kiongozi wa kitu kinaitwa Fortune Prestige ama Escort House. Ni bosi wa idara ya ulinzi na usalama wa malighafi na raia pamoja na bidhaa zao. Kwa hiyo amewaajiri hawa vijana wanajua kupigana na anawatrain yeye mwenyewe. Kwa mizigo ya wateja, biashara za watu zikiwa zinakwenda, wao wanalipwa, wanafanya escort.
一定就一身高真正万无一失，
Jamani, muwe serious. Mnasikia? Lakini hakikisheni kwamba hamtahatarisha kazi yetu.
在江湖上的声望。
Tuko katika vita nzito. Wakasema sawa.
东山派要夺辟邪剑，你既已练，便是，何必要结？
Basi huyo tunayemwona hapa, huyu basi ni bibie, mistress wake, wakawa wanapiga story. Sasa kwa nini basi kama ikiwa hawa shule ya Mlima Song wanataka upanga wao, kwa nini usiwapatie?
交给他们，
Sidhani kama ni sahihi kuwapatia. Mimi sasa sijui kama nahitaji kufanya chochote kuhusiana na hilo. Lakini kwa nini basi uliomba msaada kutokea katika Mlima Hua?
算和事佬
Akasema ukweli ni kwamba nataka kumtumia mtu kutoka pale Mlima Hua, na huyu si mwingine, nataka kumtumia peacemaker, yani mtenda amani, ama basi mleta amani au mtu wa kuleta suluhu, anaitwa Yu Buechun.
搭上。
Aende akazungumze na Zuo Lenchan ili tupate amani. Sasa tunapelekwa mpaka katika milima ya Hua. Hii ndio milima ya Hua. Hapa kuna shule nyingine tena nayo inafanya martial art, inafanya kung fu. Kijana tunayemwona hapo juu ni mwanafunzi tu wa huyo peacemaker ambaye basi kijana anaitwa Ling Hua Chong. Huyu tunayemwona hapo ndo peacemaker mwenyewe akiwa na mistress wake ambaye anaitwa Ning Zongzi, mwanamama huyo. Sema bana, nimepewa taarifa, imetumwa barua kutokea Lin Family ambao ni family friends wetu, ya kwamba wanapata tishio kutokea kwa Zuo Lenchan. Anataka upanga ambao ni hazina na ni sanaa ya familia yao. Kidogo kabla hawajaenda mbali, anatokea kijana huyu hapa anaitwa Ling Huchong pamoja na binti huyo anaitwa Lin Shan. Wakawa wamekutana hapo.
师娘请安。
Basi kijana wetu Huchong akaenda akatoa heshima kwa master wake.
您二人来的
Akasema sasa nyinyi wawili mmekuja kwa wakati. Basi hapo tunamuona Master Yu anamchukua brother Ling. Wanaenda kando wanaongea. Akasema bana, ukweli ni kwamba family friends wetu wanapata vitisho kutoka shule ya Mlima Song.
师娘率众
Sasa naonekana kabisa kwamba hata wanafunzi wetu hapa hawako salama, lakini tunaomba muende mkaanze kuwafuatilia pia watu wa family friends wetu ambao kazi yao wao ni kusafirisha cargo. Tujue ikiwa wanasafirisha cargo hizo wako salama, manake hata huko njiani inawezekana wakaanza kuvamiwa.
Unaona sasa, huu ndo mjengo wenyewe. Sasa tunarudi tena kwenye ile familia inaitwa Lin Family, pale ambapo tulimuona Master Lin, ama kwa kirefu Master Lin Zhennan. Ametumwa sasa envoy, mjumbe kutokea shule ya Mlima Song kule, kutokea kwa Zuo Lengchan. Anaulizwa, wewe mbona hutaki kutoa upanga? Master Lin hakuwa na nia ya kusema eti hataki kutoa upanga. Kwa hiyo basi huyu mjumbe akaanza sasa kumuonesha mbwembwe. Sasa mimi sikusema eti sitaki kutoa upanga. Mimi niko tayari. Lakini sasa yaonesha umoja wenu na ushirikiano mliokuwa nao, yani vile mnavyotaka nyie, kuna nia mbaya mnataka kufanya upanga huu kutumika vibaya. Mjumbe akaendelea kutunisha msuli.
是入不了林。
Wewe ni mtu unahusika katika mambo ya sekta ya ulinzi. Sasa vipi tena unakataa? Ina maana unatuchokoza au inakuwaje? Akasema hapana jamani, mimi sijawahi kutaka kufanya chochote kitakachowafanya nyinyi mjisikie vibaya. Ila upanga huu inabidi ubaki kuwa hazina kwetu, kwa sababu wakiushika vijana wadogo wanaokuja kwa sasa watafanya mambo maovu. Unatakiwa kujua nini cha kufanya na nini ambacho si cha kufanya, hasa wakati ambapo shule ya Mlima Song inataka vitu vyake. Mzee akakasirika. Upanga huo ni hazina ya hii familia, inatakiwa ibaki hapa. Mzee huyu alipatwa kidogo na shida kidogo, moyo wake haukufurahi. Lakini twende mbele, utaelewa mtazamaji, tunaenda mbele. Katika lile kundi ambalo basi ni kutoka Lin Family, wanafanya sasa ile escort, wanasafirisha mizigo. Na hapo tunaweza kumuona huyo ambaye basi tunamuona mbele anaitwa Lin Pingzi. Pale tunaona wale waliotoka kwa Master Yu Buchun, ambaye basi mara ya mwisho tunasema ni Peacemaker. Tulimuona Li Hongchong pamoja na binti Yue Linchan, ambaye basi mara ya mwisho huyo tulimuona wakiwa kutokea kule Mount Hua. Sasa tunawaona wakiwa wameketi mahali wanakula, lakini walitumwa na Master Yu kwamba rafiki zetu sisi, family friends wetu, wanafanya kazi za kusafirisha cargo na nini, huenda wakapatwa na lolote likatokea barabarani katika shughuli zao. Lakini kabla tujaenda mbali, tunarudi tena nyuma katika familia ya Lin. Kumbuka walishatumiwa vitisho mpaka mjumbe akatumwa kuhusiana na unatakiwa upanga. Huo upanga ni upanga wa hazina, unajulikana kama Evil Resist Sword. Ni upanga wa kipekee sana. Tangu walivyoanza kutumiwa hivyo vitisho na nini, watu katika eneo lao wakaanza kuuawa kiajabu ajabu. Sasa ndo ameitwa hapo Master Lin Zhennan, akaangalia huyu mzee akiwa amepoteza maisha, lakini mbona hana majeraha?
伤痕，喂马时突然猝死。
Yaonesha labda pengine ilikuwa ni kifo cha ghafla tu.
你 身体一直
Lakini mzee Li mbona kama hakuwa anaugua wala hamna shida yoyote, au labda nyinyi labda, au labda alikuwa na ugonjwa ambao ameuficha kwa muda mrefu.
什么隐疾吧？
Jamani, msiongee sana.
老李妥善，
Huyu mzee Li bwana naye, hebu mpeni tu, pumzisheni sasa.
好 好安抚一下他的家人。
Na pia kuituliza familia yake, pelekeni kitita cha fedha za kutosha. Sasa ule msafara wa cargo unaendelea. Kumbuka kijana Li Pingzi ndio yuko mbele katika msafara. Huyu ni mtoto wa Master Lin Zhennan. Sasa wakiwa kwenye msafara kweli, kama ambavyo basi Peacemaker alikisia, wakavamiwa. Aliyewavamia ni nani? Mimi sijui. Inawezekana kwamba pengine wamevamiwa na Blackwoods Cliff. Nasema ni Blackwoods Cliff. Nimejuaje? Labda pengine kwa sababu wamevaa mavazi meusi, mavazi black. Sasa angalia, tunarudi tena katika familia ya Lin Family. Hapa tunampata tena kwa mara nyingine Master Lin Zhennan. Analetewa tena ujumbe. Mkuu,
又出事了！
kuna kitu kimetokea.
又怎么了？
Kitu gani tena kimetokea? Liu Chen, Liu Chen, Liu Chen naye amefariki. I say. Wanampata Liu Chen akiwa ametumbukiziwa kasindano fulani hivi ka acupuncture. Kasindano cha kipekee sana.
也不见开饭，
Katika chakula mara ya mwisho mbona alikuwa sawa tu?
刘成，
Sisi wenyewe tulitaka sana tuzungumze naye. Sasa imekuwa vipi tena? Wakamchunguza pale. Master Lin anaona, inakuwaje?
跟老李一样，
Yaani amefariki kifo kile kile kama alivyokufa mzee Li.
什么时候闹过瘟疫？
Hakujawahi kutokea ugonjwa wa mlipuko hapa, au ni mgonjwa wa ulipuko nini? Au mapepo?
白镖头，这个 人马上
I say, Leader Bai, hebu fanya haraka sana, nenda kwa baba mkwe wangu.
先 把秋月。
Hakikisha unaenda mpaka Golden Saba. Nenda kwa mzee Wang Yuan Ba. Huyo ndo baba mkwe wake. Lakini wakati huo basi kule porini, hawa wajinga ambao wanawakisia kwamba pengine wanaweza kuwa ni Blackwoods Cliff walivamia ile envoy, ule msafara ambao ulikuwa unaelekea ukiescort mizigo au biashara za watu kama walivyokuwa wametumwa kutokea kwa Master Lin Zhennan. Lakini usisahau basi Peacemaker ambaye basi si mwingine ni Yue Bunchun. Huyu akiwa na mke wake Ni Chonzen walikuwa wamewaagiza vijana wao Li Huchong pamoja na Yue Linshan kwamba nendeni muhakikishe kwamba marafiki zetu wako salama. Sasa Huchong ana wasiwasi sana kwamba Lishan ni binti ambaye bado hajaweza kumaster vizuri martial art au kung fu. Itakuwaje kama akijichanganya mo katikati? Binti yeye haogopi, anataka kujichanganya na wauni na wana mapanga. We Lishan, we kuwa makini, wewe utapigwa panga hapo. Binti hataki kuogopa, anaendelea kupigana tu. Lakini hawakuwa wawili peke yao, walikuwa maheroes watatu. Oya nyinyi, oya tukimbieni jamani, tukimbieni. Hapa ishakuwa noma hapa. Basi wale wajinga wale Blackwoods Cliff wakasepa wale. Wakabaki hao three heroes, Li Huchong, Yue Lingshan pamoja na Lao De au Lao Du, wako tu peke yao. Lakini inaonekana Lingshan alimzimikia Li Pingzi. Kila anapomwona ni kama anadua. Mara ya kwanza tulimuona wakati amemuona akipita na farasi. Wewe si nilikwambia ujifiche wewe? Kaka, usimwambie hivyo. Unafanya nini wewe? Lishan yeye ni binti mdogo, haogopi, anaonesha ujasiri wake. Mtie moyo. Wakati unapiga story pale, Li Pingzi akaja. Jamani, asanteni sana kwa msaada. Inabidi niwashukuru nyinyi mashujaa watatu.
不是三位大侠，
Jamani, naweza kuyajua majina yenu?
在下华山令狐冲。
Sawa sawa kabisa. Akajitambulisha, mimi naitwa Li Huchong. Huyu hapo ni bro wangu anaitwa Lao De. Na huyu ni mdogo wetu anaitwa Yu Lingshan. Ah, brother Ling. Ah, umenisahau mimi? Mimi si Li Pingzi. Kumbuka Li Pingzi anatoka Lin family. Na basi tunapomzungumzia Ling Huchong, yeye anatokea katika familia ya Peacemaker Yue Buchon, ambapo hawa ni family friends, lakini hawa watoto yaonesha hawakufahamiana kwa muda mrefu, lakini walipotaja majina yao Li Pingzi aliweza kumtambua Li Huchong, na basi wakawa wameongozana pamoja. Kwa sababu ya yale yaliyotokea, wakawa wameondoka kwa pamoja ili kuileta amani. Bado tunaendelea mbele kwa mbele, chuma ni kitamu kweli kweli, inaitwa Peach in Black. Ndio kwanza nimeanza kwenye episode ya kwanza. Kumbuka nikitafsiri movie si kusema kwamba labda wewe hujawahi kuiona mpya. Mimi simaanishi hivi. Inawezekana kweli umewahi kuiona, lakini nia yangu ni nini basi mtazamaji? Nia yangu mimi ni wewe upate kuielewa, kwa sababu wakati mwingine wako wenzetu ambao ni ma DJs pia, lakini unakuta wana feki feki na kudanganya, unakuta kile unachosikia na kuwa kama tafsiri ya uongo. Kwa hiyo sasa basi mimi sina nia ya kusema mtu yoyote, ninachomaanisha kwamba mimi nataka uelewe. Nikitafsiri movie mimi maana yake nataka uielewe. Kuna kitu tunajua kimemisi au hakikufanyika sawa sawa. Angalia, kwa namna nyingine tena katika familia ya Lin bado watu wameendelea kuuawa. Hii maana yake ni threat. Threat ambayo inatoka katika shule ya Mlima Song kule anakotokea Zuo Lengchan, kiongozi wa shule tano ambazo zimefanya alliance kwa pamoja. Nitakuja kukutajia hizo shule tano kwa pamoja.
嵩山派号称名门正
Mke wake akamwambia, lakini unaona hivi ni vitisho kutokea shule ya Mlima Song. Wanafanya matukio ya ajabu, wanaua watu. Bado hatujaweza kuthibitisha ni wao.
尚不确定。
Wewe utajuaje ni wao au sio? Ingawa kweli wana ugomvi na sisi.
死白镖头的另有其人。
Kwa hiyo inamaanisha wao ndo walimuua mzee Lee. Unajua hivi vita ni vya hatari sana.
人浑水摸
Na sisi tunaogopa kuingia katika vita kama hii. Hatutaki mambo ya vita na watu.
实在不行的话，
Lakini mume wangu, ina maana hamna njia nyingine.
必须。
Mzee akakasirika. Nimeshakwambia huu upanga ni upanga wa familia. Ni upanga ambao umekuwa hazina tangu mababu na mababu zetu katika hii familia na ukoo wetu. Wewe unataka ni utoe tu kiajabu ajabu tu hapa. Mama anaogopa familia yake itauawa yote. Mwanamama jina lake takutajia, lakini ndo mkewe, na mara kwa mara anakuwa anamkumbusha kwamba inakuwaje inakuwa hivi. Kwa nini tusiwape? Wanataka upanga, kwa nini tusifanye amani tukawapa tu upanga wao? Sasa kwa sababu matukio yamezidi, sasa watu wanakufa. Mzee ikabidi akae pale katikati, tunamzungumzia Master Lin. Akaanza kuwaelezea, jamani, endeleeni kupiga ngoma hiyo. Ngoma hiyo inaashiria kwamba sisi hatuko salama. Kila unapoamka kuna kitu kipya. Imarisheni na ulinzi. Wakasema sawa. Ekeni akilini, hakuna ugomvi wowote unaowamaliza watu wetu. Hili ni jambo ambalo linafanywa na watu wachache. Basi kila siku ikawa ni kusafisha. Wanakuja wauni, wanaua watu, wanatumia damu, wanaandika pale. Haya, sasa kumbuka kuna kundi la watatu wale heroes ambao hawa watatu wanatokea kwa Peacemaker.
我回来了。
Alafu kuna mmoja ambaye anatokea Lin Family. Huyu ni kijana wa nyumbani Li Pingzi. Huyu hapo kaenda kamsalimia mama yake, alafu vile vile kamsalimia na baba yake. Hawa watatu ni wageni.
Sawa eh? Hawa watatu ni wageni, ambapo basi ni Li Huchong pamoja na Yue Lingshan binti huyo, pamoja na ndugu yao huyo Lao De, ambao wako watatu.
令狐，拜见林总镖头。
Wakakaribishwa sana pale.
还认得我吗？
Uncle Lin, mambo? Hi, kidogo uncle hakumkumbuka. Huyu ni Lishan.
可算。
Ah, amekuwa bwana. Amekuwa sana.
你爹呢？
Haya, baba yenu yuko wapi? Kwa nini hamkuja naye?
师傅派我们三人先。
Master, hapana, si kusema eti hawa tulikuwa tumekutana nao tu. Akajitetea pale kwamba kuwa kuna nini kimetokea, ndio wamekutana kwa staili hiyo. Kwa hivyo leo tumepata kukutana na watoto, imekuwa kama bahati.
哎，来来来来来，
Basi ikaandaliwa chakula safi, wakaketi mezani ili wapate kuzungumza vizuri, huku wakiendelea kupata chakula safi kabisa pale.
你们酒
Mama naye mistress yuko pale, Ning Zongzi, wanapiga story.
还难吃，
Jamani, karibuni sana.
多多品尝。
Leo nataka mle mpate kufurahi, tupate kuwa pamoja. Haya, haya, pigeni msosi.
来，娘，灵山，来。
Basi wakawa wanaendelea kupiga msosi pale mdogo mdogo na nini kama hivyo, wakiwa wana enjoy chakula kwa pamoja, wako tu pale mezani. Kijana akawa anapiga story pale sasa, akiwa anatazama tazama hivi kijana wetu Li Huchong, inaonekana binti Lishan anamuelewa sana Li Pingzi.
你是第一次来福建吗？
Wako tu pale mezani, lakini binti meno yanatoka muda wote tu.
游玩 一番。
好。
Sasa Li Pingzi naye sio anamuelewa binti Lishan, akamwambia kuna vingi ambavyo tangu haujaja huku yani vimefanyika, labda nikakuoneshe oneshe. Wakaacha chakula. Mzee ikabidi akoe kidogo kumfanya mama waache tu.
走，走。
We Pingzi, mama tunaenda tu kuongea bwana. Twenzetu twenzetu. Ay, wakaondoka. Unajua Lishan bado ni binti jamani. Sasa inaonekana Huchong anaona sijui Lishan anaenda kufanyaje huko.
想法啊，来，
Anacheka cheka tu. Kwa heshima basi ya familia hii, waliendelea kuwa pamoja. Kumbuka hao watatu nilikwambia wanatoka katika familia ya Peacemaker Yue Buchun. Ambapo basi huyu mzee au Master Lin alikuwa anataka kumtumia huyo ili kuleta amani kati yake pamoja na Zuo Lengchan ambaye anatokea katika shule ya Mlima Song. Wanatoka usiku huo nje baada ya kusikia kishindo cha ajabu. Wakakuta moja kati ya fito ambayo inakamata bendera imevunjwa. Kidogo inakuja habari. Kiongozi, nini tena kimetokea?
全让人给杀死了。
Farasi wetu wote wameuawa. Farasi wameuawa tena? Farasi wameuawa, nani atakuwa ameuawa farasi? Kila mmoja pale akawa anatazama, hajui cha kufanya.
没想到2日之内竟伤。
Sikudhani kama tutapoteza watu 13 ndani ya muda mfupi tu, siku chache tu hizi tayari tumepoteza watu wengi namna hii. Haya mtazamaji, tamthilia inaitwa Peach in Black. Mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer. Tutakutana katika mwendelezo wa tamthilia hii. Hakikisha unaendelea kuwa sambamba nami, subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Ikiwa unahitaji kutangaza biashara yako, wasiliana nami kwa namba ambazo zimekuwa zikionekana kwenye skrini yako wakati wote. Na ikiwa unataka kununua YouTube channel pia, wasiliana nami, nitakuhudumia. Usisahau mtazamaji, subscribe, hakikisha una comment pamoja na kulike. Tutaendelea katika episode ya pili. Nitarudi nyuma kidogo hapo ambapo nimeongea kidogo kukupa matangazo. Tarudi nyuma kidogo pale ambapo basi ile fito ilivunjika, ili tuweze kuona pale hao farasi nao tena watakuwa waliuawa na nini au nini kiliendelea. Hakikisha utakuwa nami mpaka tutakapoikamilisha hii. Nitakuelezea, utaielewa vizuri sana, usiogope. Tutakutana katika episode ya pili.